Naam, karibu tena mtazamaji. Mwanariadha Agnes Tirop aliyeiwakilisha Kenya katika mashindano ya Olimpiki kwa kushiriki mbio za mita 5,000 mjini Tokyo, Japan mwaka huu amefariki. Tirop amepatikana akiwa ameuawa mjini Iten. Kwa mujibu wa polisi, Tirop mwenye umri wa miaka 25 aliuawa kwa kudungwa kisu shingoni na mtu anayedaiwa kuwa mpenzi wake. Mshukiwa alitoweka katika mazingira tata, na kama anavyoripoti Elvis Kosgei, mwili wa marehemu ulipatikana kitandani mwake katika chumba chake.
Eneo la Iten Rural, Kaunti ya Elgeyo Marakwet, tunakaribishwa na umati mkubwa wa watu waliozingira boma la Agnes Tirop aliyemaliza wanne kwenye mashindano ya mbio za mita 5,000
Would have been quicker than that because she wasn't at the front at the bell, and no wonder she's smiling. The World Championship bronze medalist at 10,000 meters back in 2017.
katika mashindano ya Olimpiki mjini Tokyo yaliyokamilika mnamo Agosti.
Nimeng'ang'ana, at least nimeingia finals. To 5000 ni first time nikimbie World Champs. Olympics ni first time, so nilikuwa na worried, but nilikuwa nimepanga niingie tu top 2.
Kwa mujibu wa OCPD wa Keiyo Kaskazini Tom Makori, mnamo Jumanne wazazi wa marehemu walipiga ripoti kwenye kituo cha polisi kuwa Agnes ametoweka. Baadaye inasemekana mpenzi wa mshukiwa aliwapigia simu wazazi wa marehemu kuwajuza kwamba ametekeleza jambo ambalo analijutia.
Jamii yake walikuja station katika hali ya kufuatilia yale maneno ya jana ya kwamba yule Tirop alikuwa amepotea, lakini iko maneno ambayo ilitoka kwa jamii ya bwana yake Tirop ambao walisema ya kwamba bwana alikuwa amepigia wasasi akilia, akiwaelezea kwamba Mungu amsamehe, iko kitu ambayo amefanya. Hiyo ikafanya askari kufanya uamuzi ya kwamba iende ikawa iko jambo mbaya, ibidi itawatumie mbinu zozote wapate kuingia nyumba ambayo ni yake Tirop.
Baadaye mwili wake ukapatikana ukiwa na majeraha ya kisu shingoni na michirizi ya damu mvunguni mwa kitanda.
Chini ya kitanda, na damu imemwagika chini ambao sio kidogo. Wakati waliangalia mwili ni kama amedungwa kitu kwa shingo, ambao tunajaribu kusema ya kwamba ende ikawa ni kitu kama kisu, na tunajaribu kuamini kutokana na hiyo ilifanya apate hicho kifo chake. Bwana yake mpaka saa hii hajapatikana. Ile tunaita preliminary investigation ya kuonyesha ya kwamba bwana yake ni kama amehusika kwa sababu hapatikani.
Nenye imetokea wote kama wakimbiaji tunasikia uchungu, sababu amekuwa ni mtu mpole, hajakuwa na maneno mingi, na hata jinsi mnavyojua ametuwakilisha Kenya juzi juzi.
Hizi shida nimekuwa nazo ni nyingi na sitakuelezea sasa, ambapo naweza kukuambia kuja baada ya mwezi kesho ambayo haijafika hata.
Kifo cha mwanariadha huyo kimekuwa pigo kwa timu ya Kenya ya riadha, kwani alikuwa bingwa kwenye upeo wa kimataifa. Alimaliza wanne kwenye mbio za mita 5,000 kwenye Olimpiki kule Tokyo. Mwaka 2019 alitoa medali ya shaba kwenye mbio hizo za mita 5,000, kando na kuwa kigogo kwenye mbio za mita 10,000. Biwi la simanzi lilitanda katika eneo hili la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, baada ya kifo cha Agnes Tirop ambacho kimejiri kwenye mazingira tata. Licha ya polisi kuahidi kwamba wataendeleza uchunguzi, bado Wakenya wamesalia na maswali mengi. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet.